Napenda nitoe shukrani zangu maalumu kwa ajili ya wale ambao wanaeleza jinsi ambavyo wanavyobarikiwa na mafundisho au ujumbe ambao zinapita kwenye channel hii Uzima katika Neno. Nami binafsi nabarikiwa. Kwa hiyo utukufu tunampa yeye Mungu ambaye anatubariki sote kwa pamoja, na jina lake endelee kuinuliwa katika jina la Yesu. Na leo tunaendelea na ujumbe ambao tulikuwa tumeanza safari iliyopita. Tunaendelea na sehemu yake ya pili. Basi ngoja tuombe kwa ajili ya ujumbe wa leo. Baba, sante kwa ajili ya siku njema ya leo. Imekupendeza tena upate kuzungumza nafsi zetu. Basi tuinue Roho Mtakatifu awe mwalimu mkuu katika jina la Yesu. Ujumbe uliopita ambao tulikuwa tunajifunza sehemu yake ya kwanza ulikuwa ni kwamba hakuna gumu la kumshinda Bwana. Na maneno hayo ni maneno ambayo tuliona Mungu akimwambia Ibrahim. Na tunaona maneno kama hayo katika ujumbe huu sehemu yake ya pili katika Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27, ambapo Mungu anasema hivi: mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza? Na maneno haya Mungu alikuwa anamwambia Yeremia. Yeremia alikuwa ni nabii katika ufalme wa Yuda na mfalme alikuwa ni mfalme Sedekia. Mungu alikuwa akitumia nabii wake akimpa maneno ya kumpelekea mfalme. Maneno aliyompa, alimwambia ya kwamba ajisalimishe yeye na watu wake kwa mfalme Nebukadneza, mfalme wa Babeli, ili waweze kuwa na amani, ili waweze kuendelea kukaa katika nchi yao, wamtumikie. Na wasipofanya hivyo, basi wataangukiwa na tauni, wataangukiwa na upanga, wataangukiwa na njaa, na mji wao utakuwa ukiwa. Majengo yatachoma, mashamba yatachoma, hali itakuwa nzito. Na ujumbe huu haukuweza kuwa mzuri masikioni mwa mfalme Sedekia. Kinyume chake, aliweza kuchukua Yeremia na kumtia kizuizini. Basi Yeremia akazuiliwa katika ua wa walinzi wa jumba la kifalme. Na mahali hapo kizuizini, Mungu hakuweza kumwacha Yeremia, aliendelea kuzungumza naye. Na akiwa pale, Mungu akamwagiza kununua shamba la binamu yake na akampa maagizo yanayohusiana na kununua shamba hilo, ambapo alimwambia kuweko na mashahidi ambao wataweza kusaini, kuweka sahihi zao, na vile vile haki ya kumiliki watiwe muhuri, na kisha hati hizo na nyaraka hizo wazihifadhi kwenye gudulia la udongo wa mfinyanzi, mahali ambapo zingeweza kukaa au kudumu kwa muda mrefu. Na Yeremia akafanya hivyo. Na baada ya kufanya hivyo, kutoa fedha zake na kununua shamba hilo, aliweza kuona majeshi yamezingira mji, na kaelewa tayari ya kwamba yale ambayo Mungu aliyoyasema sasa yanakwenda kutukia. Na tendo hilo lilifanya moyo wa Yeremia kufadhaika sana, kuwaza mengi. Kwa mfano, ni kama mtu ambaye amejenga nyumba, jumba la kifahari au jumba kubwa lenye gharama kubwa, na kisha kwa ajali ikaungua moto na kuteketea. Moyo wa yule mtu unakuwa hauna amani, anaanza kujiuliza mengi, hata kujuta, kujiuliza, ningelijua, ningenunua shamba, ningelifanya miradi mingine. Sasa Yeremia na yeye katika hali kama hii, baada ya kutoa fedha yake na kuangalia jeshi limezingira mji, ndio akaanza kusema moyoni, na baadaye akamwambia Mungu, tazama jeshi limezingira, na wewe ndio umeniambia ninunue shamba niweke na mashahidi. Sasa namna hii vipi? Sasa ndipo Mungu akamwambia, mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo gumu nisiloliweza? Kaka yangu, dada yangu, wewe ambao unanifuatilia, huyu Mungu ambaye tunamtumikia amejifunua kwetu katika neno lake. Lazima tumwelewe, lazima tumfahamu. Na maandiko katika Isaya sura ya 40 mstari wa 28, maandiko yanasema kwamba akili zake Mungu hazichunguziki. Yeye ni Mungu anayeelewa mwanzo wa jambo na kujua mwisho wa jambo hilo. Anaelewa mwanzo wa safari na kaelewa mwisho wa safari. Safari inaweza ikawa ni ndoa yako. Safari inaweza ikawa kisomo chako. Safari inaweza ikawa afya yako. Safari inaweza ikawa biashara yako, miradi yako na kadhalika. Anaelewa mwanzo wa safari yako na anaelewa mwisho wa safari yako. Na hata katikati anaelewa vipingamizi ambavyo utakutana navyo. Maandiko hapa amemwambia Yeremia, ikiwa mimi ndimi Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake ni nini? Yeye ndiye muumbaji wetu. Na Mungu wakata na kuumba, ananiumba, anatuumba, hatukuumba kwa ajali. Alituumba kwa sababu amekusudia tuwepo duniani. Na naelewa safari ya maisha yetu, mwanzo na mwisho wake. Tutakutana na nini? Na najua ni jinsi gani vipingamizi atakavyoviondoa mpaka tumalize safari sawasawa na jinsi aliyoipanga katika jina la Yesu. Sasa wakati anamwambia Yeremia kununua shamba la binamu yake, maelezo yote aliyoweka mle ndani alikuwa na makusudi kumwambia kwamba iweko hati ya kumiliki na kuweka muhuri, mashahidi wa saini na wahifadhi mahali ambapo vitadumu kwa muda mrefu. Alikuwa anaelewa, japokuwa Yeremia yeye alikuwa haelewi wakati ule, lakini Mungu mwenyewe alikuwa anaelewa. Alikuwa anajua kwamba ndiyo mji utachomwa, mashamba yataunguzwa, mji utabaki ukiwa. Sasa hao watu wataondoka, lakini watakuja kurudi na mji utakuja kujengwa na mashamba yatanunuliwa. Sasa yakinunuliwa, shamba ambalo amenunua Yeremia, kwa sababu hati za kumiliki zimehifadhiwa vizuri na nyaraka zenye masahihi ya mashahidi, hakuna hasara. Oh, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu Mungu anakuwa na makusudi na watu wake. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, wewe ambaye unamwamini Mungu, wewe ambaye leo roho yako na Mungu ni kitu kimoja, unamwona Mungu kama mwenye uwezo. Lazima huyu Mungu ambaye tunamfuata, hongera sana kumfuata Mungu, lakini na wewe ambaye hujamkaribisha Mungu katika maisha yako na kumkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba awe Mwokozi, uwe mtoto wa Mungu, hivyo nataka anza kuwa na kiu, anza kuwa na shauku. Mungu wetu huyu ni Mungu mwema, anatuwazia mema, anatukusudia mema. Safari yetu anaielewa. Kama nilivyozungumza, safari inaweza ikawa ya aina tofauti, Lakini safari iwayo yote, Mungu anaelewa mwisho wa safari yetu katika jina la Yesu. Sasa wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya Misri walikabiliana na bahari ya Shamu, na nyuma yao kukawa na jeshi la Farao, na wakaanza sasa kuja juu. Wakamwambia Musa, kwa nini we Musa umetuleta kufia jangwani? Je, katika nchi ya Misri kulikuwa na makaburi? Sasa Musa alisimama na kuambia, simameni imara mkauone wokovu mkuu wa Bwana. Sasa kwa Mungu hilo halikuwa ni jambo la ajali au alikuwa geni. Yeye alikuwa anajua kwamba watatoka Misri wakikabiliana na bahari ya Shamu, nyuma yao Farao atakuwa amekuja na majeshi yake, lakini najua nitafanya nini. Kwa hiyo ni juu yetu sisi wenyewe kuelewa kwamba Mungu ambaye ametuanzisha safari yuko pamoja nasi. Tukikutana vipingamizi, acha mioyo yetu tulie na kumtazama yeye aliyetufanya tuanze safari katika jina la Yesu na kumwita yeye. Maandiko yanasema haja zenu na zijulikane na Bwana. Huyu yeye ndiye anaelewa kwamba sasa tutafanya nini, tutapita wapi mpaka tumalize safari yetu. Kaka, dada, unaponisikiliza hivi, sielewi safari yako imefikia wapi, sielewi mbele yako kuna vipingamizi gani, lakini lijue hili neno la Mungu kwamba Mungu wa wote wenye mwili hakuna neno gumu la kukushinda, la kumshinda. Mungu aliyekuumba wewe hakuna neno gumu la kumshinda. Mwite yeye, safari yako itaendelea. Mwite yeye, safari yako itaendelea katika jina la Yesu. Tujifunze kumwita Mungu. Tujifunze sisi wenyewe kuelewa Mungu aliyetuumba. Tumwite katika maisha yetu, tumwite katika safari yetu. Tutamaliza salama katika jina la Yesu. Nataka tuombe, lakini jifunze kuomba peke yako. Jifunze kumwita katika maisha yako. Baba, asante kwa sababu umetufundisha siku ya leo. Umetuonyesha kwamba kuna neno gumu la kukushinda. Wewe ndiwe Mungu mwenye mwili. Umetuumba kwa makusudi. Unaelewa mwanzo wa safari, unaelewa mwisho wa safari. Bwana, na unajua namna ya kuondoa vipingamizi ambavyo vinaweza vikajiweka katikati ya safari. Naombea kila mmoja kwamba kipingamizi chochote ambacho kiko katika safari yake ukiondoe katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu umefanya na kuzidi, na roho zetu zijengee imani ili wakati wote tukurudie wewe na kukuita wewe katika jina la Yesu. Asante kaka, asante dada kwa kufuatilia. Usikose kufuatilia channel hii wakati wote. Uzima uko kwenye neno linalopita kwenye channel hii wakati ujao.